Timu ya kina baba tuwapigie makofi makubwa, lakini pia tuwapongeze sana kina mama mashuhuri wapiga makasia, mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, makofi makubwa. Sasa kwa kuwa muda sio rafiki na viongozi wana ratiba nyingine, lakini mashindano yanaendelea, tumeona tufanye itifaki ya kutoa zawadi na kuwatangaza washindi kwa hilo kundi la kwanza na la pili. Kwa hiyo tutakuwa na taarifa ya matokeo hapa ya washindi kundi la kina baba, lakini pia na kina mama, na hatimaye kuwagawia zawadi kama zilivyoandaliwa na kamati ya maandalizi. Kwa hiyo bila kupoteza wasaa, nimuite hapa mratibu pamoja na The Scope Solution wale wawakilishi, ili tumkaribishe mgeni rasmi tayari kabisa kwa kutangaza washindi na kutoa zawadi kwa wale walioshinda, lakini pia kifuta jasho kwa wale ambao hawakufanikiwa kushinda. Kwa hatua hii, naomba kwa heshima kubwa tusimame sasa kwa itifaki ya kupokea matokeo, lakini pia kugawa zawadi moja kwa moja kwa wale ambao wameshinda.
Partner wetu mkubwa TPA, vyombo vya ulinzi na usalama kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya. Taasisi ya The Scope Experience inafanya masuala mengi ya kijamii, kuanzia masuala ya kuhamasisha malaria, tohara, sitetereki na Loweza Furaha Yangu, na imeweza kupata kufanikisha kwa kushirikiana na hospitali kama Bugando na kadhalika katika ukanda huu wa Kagera, lakini na maeneo mengine ndani ya kanda ya Ziwa. Tumeweza kufanya mbio za mitumbwi, huu ni mwaka wa tatu kwa kushirikiana na TBL Balimi, lakini mwaka huu Scope Experience imesema ije izindue eneo jipya ambao ni Kagera. Kwa hiyo mwakani kwa ushirikiano mkubwa sana ofisi ya Kaimu Ras mkoa kupitia ofisi ya uvuvi Bwana Mkama, tumeweza kupata ukarimu mkubwa sana wa mkuu wa mkoa, lakini pia mkuu wa wilaya Mheshimiwa mgeni rasmi, tumependa sana ukarimu wako na wakurugenzi wa The Scope Experience wamefurahia sana. Kwa hiyo mashindano ya mwaka ujao ambao ni mwendelezo wa mashindano hayo kama uzinduzi, tunaahidi kufanyia hapa Bukoba mjini na tutayafanya kwa makubwa zaidi na zawadi itaongezeka. Hii tumetoa tu kama kionjo, lakini tunakuahidi tutafanya kitu kikubwa kwa kushirikiana na TPA kutoa elimu ya masuala ya bandari bubu na matumizi mazuri ya bandari. Huwa tunashirikiana na TASAC pia wanatoa elimu ya namna ya kusajili mitumbwi halali na kadhalika. Lakini Bugando Hospital huwa ni partners wetu kwa upande wa kutoa huduma za afya bure. Walitakiwa waje lakini wamepata dharura kidogo. Kwa hiyo tuwashukuru sana watu wa Jambo Food Products pamoja na TBL Balimi. Kwa miaka ya nyuma tumeweza kushirikiana nao, lakini The Scope Experience ndio wamiliki wa Tanzania Boat Race Challenge. Na tunashukuru sana ofisi ya mkuu wa wilaya Kagera, na hili litakuwa ni ripoti yetu kubwa sana ambalo tunategemea kupeleka wizarani kwamba tushirikiane na wizara kufanya mbio za mitumbwi kwa ukubwa hapa Kagera kikanda na ki East Africa vile vile. Tunashukuru sana.
Kwa sababu wavuvi ni wadau wakubwa sana wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Wanatumia bandari zetu kusafirisha mazao ya samaki, lakini pia na mizigo mingineyo, lakini pia wao pia kama abiria wanatumia bandari zetu. Nitoe rai mgeni rasmi, tuna bandari nyingi bubu katika mkoa wetu wa Kagera, na madhara ya bandari bubu yanayokosesha serikali mapato, lakini pia bandari bubu sio salama kwa watumiaji. Kwa hiyo tutokomeze bandari bubu ili tutumie bandari ambazo ni rasmi. Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ametoa fedha nyingi kwa ajili ya kufanya maboresho ya bandari zetu za kanda ya Ziwa. Tuna ukarabati unaendelea katika bandari ya Bukoba, Kemondo na Mwanza Kaskazini ili bandari ziweze kutoa huduma bora kwa wananchi wa mkoa wa Kagera, lakini pia kwa kanda ya Ziwa kwa ujumla.
Hapa kuja kushuhudia mashindano haya, lakini wapongeze pia wale waliojitokeza kwa ajili ya kushiriki wenyewe kama wapiga makasia kule kwenye maji. Mashindano tumeona wamejitokeza vizuri.
Na haya yote tunayoyafanya ni kusherekea mafanikio ya miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kutukumbusha mara kwa mara tuendelee kushirikiana, tulete watu kwa pamoja kama hivi, tuendelee kushirikiana na nchi yetu endelee kuwa ya amani. Kwa hiyo tumekuja kwa pamoja, na hata michezo pia iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na inatekelezwa vizuri. Na sasa imekuwa vizuri kwa sababu kuogelea walizoea tu mashindano haya wanafanya wanaume, lakini leo tumefanya mashindano pia na wanawake. Na mimi niendelee kuomba waandaaji, kwa sababu wanawake wanaweza sana. Mashindano yajayo sasa tuyafanye kwa pamoja, yaani wanawake na wanaume wote waende kwa pamoja, mitumbwi mitano ya wanaume na mitumbwi mitano ya wanawake, wote wanaanza kwa pamoja, alafu utajua nani anaweza. Najua wanawake sikio wataweza. Kwa hiyo tutayafanya hayo pia tuweze kushirikiana vizuri, katika maana ya kwamba tunaendelea kuboresha michezo yetu, ambaye michezo hii pia inaboresha afya za miili yetu. Nimpongeze sana mwakilishi wetu pia wa mratibu wa jambo hili, lakini pia nimpongeze mfadhili. Hii michezo imefadhiliwa. Nimpongeze mfadhili aliyetufadhili katika michezo hii ya leo, kutuunganisha pamoja kwa ajili ya kukamilisha jambo hili. Nimeambiwa mingine bado inaendelea kuogelea na hapa sio mwisho. Baada ya kuongea hapa, tutaendelea na ile ile baki, tuendelee kukamilisha. Kama nilivyosema, tuna ratiba nyingi zinazoendelea, ili ratiba zingine tuendelee kuzifanya pia. Kwa hiyo wananchi tuendelee kuwepo na mengine yanayoendelea. Nawashukuru sana.